Kamila, mimi na wewe tulikuwa tumeshamalizana. Kila mtu alifuata maisha yake. Ulifuata maisha yako na mimi nikafuata maisha yangu. Kwa hiyo unafanya hivi? Ha? Kwa nini bado unaendelea kunifuatafuata? Okay. Hebu leo niambie, ni kitu gani kikubwa ambacho unanidai wewe? Niambie tu ili nikulipe tuacha, yani kila mtu afuate maisha yake. Kwa hiyo unakuwa kupe kwenye maisha yangu wewe?
Unajisaulisha eh? Na kuuliza wewe unajisaulisha kwamba hamna kitu ninachokudai. Ah, hizo ahadi ulizokuwa unanipa si ni deni tosha? Sasa kwa taarifa yako, kuanzia sasa hivi kila ahadi ulionipa inaenda kutimia. Na hapa sasa hivi tayari nina mimba yako. Kilichobaki ni wewe kunioa. Yaani nivae shela, uvae suti. Tuwe mume na mke.
Wewe una kichaa wewe. Kumbe wewe ni mwenda wazimu eh? Yaani mimi nimwache mke wangu nifunge ndoa na wewe? Una akili timamu? Unavuta bangi eh? Are you normal? Kumbe wewe sio mzima. Labda nikwambie tu kitu kimoja ambacho hicho kitu narudia kila siku kukwambia. Iko hivi. Hata mke wangu leo hii apotee katika mazingira ya kutatanisha, au nibaki mimi na wewe tu kwenye hii dunia nzima. Kamila, siwezi kuishi na wewe. Siwezi kukuoa. Never. Niongee lugha gani? Au nitumie sehemu za siri kuongea? Ili ndo labda pengine ndo utaelewa. Kamila, sikupendi, sikutaki kwenye maisha yangu. Period. Kingine very important. Hiyo mimba nataka uitoe. Sitaki huyo mtoto aendelee kukua kwenye tumbo lako.
Unasemaje Bryden?
Nasema hivi, nataka hiyo mimba uitoe. Namaanisha kwa gharama yoyote ile.
Yaani sikuwahi kujua kama una roho mbaya kiasi hicho. Yaani unataka nitoe kiumbe ambacho kipo tumboni kwangu? Mbona una huruma wewe? Hivi mama yako angesema atoe mimba yako leo ungekuwepo hapa? Yaani labda sio mimi nilionyonya maziwa ya mamangu. Yaani unataka niue kiumbe ambacho hakina hatia? Asa ipo hivi, utake nitazaa, usitake nitazaa. End of story, Baba Daniel.
Kumbe wewe unijui. Kumbe hauzijui akili zangu. Hii sura ya upole sikudanganya wewe mwanamke. Sawa? Mimi ni chizi kuliko unavyofikiri. Wananionaga tu kwenye TV eh?
Ehe, endelea kuongea. Si umesema hatujui akili zako? Aya, mwambie na mke wako kwamba wewe ni kichaa. Si ndio unajitamba kwamba wewe una akili nzuri, wewe ni kichaa, wewe ni chizi. Aya, tuambie sasa. Ongea.
Huyu mwanamke mbona anataka kunitafutia balaa kwenye ndoa yangu? Nilitoka wapi na hichi kiberenge? Ah, this is too much.
Hivi ni nini kumgomeza mume wangu vile? Mbona unashindwa kujiheshimu mbele ya shemeji yako?
Clara, nimechoka. Yaani bwana wako mimi amenichosha. Hivi unadhani nafurahia anayokufanyia? Yaani mtu amekaa pale amerelax kabisa na amani, utasema hamna kitu chochote anachokufanyia. Clara, unamuendekeza mume wako. Sasa mimi ndo nimesha mchana makavu na nikirudi naendelea kumchana. Maana mimi ananikwaza, wewe kwa nini muendekeze mume? Yaani wanaume ukiwaendekeza ndo wanajiona kwamba wenyewe wako sawa, hawana shida yoyote.
Kamila, unavuka mipaka.
Wewe ishia kunishauri tu mimi na sio kwenda kuongea na mume wangu kama vile. Wewe unaweza kuona unanisaidia, lakini unaniharibilia kabisa.
Clara, nilishakwambia na unajua kabisa, ila ninachoshangaa mimi sioni ukitekeleza. Hasa nashindwa kuelewa ni kwamba unamuogopa huyo bwana wako au shida ni nini?
Braden ni mume wangu mimi. Mambo ya ndoa yangu naomba usiingilie. Mimi najua ninachokifanya mwenyewe, niache.
Ah, sawa. Ila ambacho nimegundua hapa Clara, wewe unaendekeza mapenzi. Yaani hapo hisia ndo zinaongea. Sasa ukiacha hisia zikakuendesha utauponza. Utaishia pabaya, atakukuta mabaya shoga yangu.
Umemkosea sana mume wangu. Unatakiwa ukamwombe msamaha.
Ah. Yaani nikamwombe msamaha. Mimi sasa nimemkosea nini hapo? Yaani kukutetea wewe, kukuongelea maneno hayo ulitakiwa uongee naye wewe, lakini mimi nimechukua nafasi yako afu nikamwombe msamaha.
Hivi hujioni kama umemkosea mume wangu? Unampokea mtu nyumbani kwake na unakaa kwake. Hivi huoni kosa lako hapo? Unatakiwa ukamwombe mume wangu msamaha.
Clara, kwa kweli yani.
Bosi, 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 nimekuletea maji.
Kwa nini nimekutuma maji?
Hapana, nimeona hauko sawa na ndio maana nimekuletea maji, na ndio kitu pekee ninachoweza kufanya kwa sasa kwa ajili yako. Tafadhali chukua.
Okay. Asante.
Bosi, kama utahitaji kitu kingine uniambie, nipo kwa ajili yako.
Nipo sawa. Hamna shida. Kila kitu kipo sawa.
Najua hauko sawa, natamani hata ningekuwa na uwezo wa kukufanya uwe sawa, hata uso wako uwe na tabasamu. Samahani bosi.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, sasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa ndani uwaga na kesha popo usiku kucha na waza nilikosea wapi.
Sasa mwanangu Pato, mimi naona bora nikuache hapa kwa sababu nikijaribu kuangalia mshale wangu hapa mafuta ni kipengele. Sasa mimi naona bora nikudrop hapa, lakini wewe cha kufanya ukifika nyumbani msalimie Shem kama Shem, au vipi?
Shemu yupi huyo? Unajua bado kuna wakati wanawake wanakwaza sana. Yaani nafika kipindi mwanamke anamsikiliza ndugu yake kuliko hata mume wake. Hii kitaalamu sijui imekaaje. Unakumbuka kipindi kile mimi nilikwambia waifu wangu ameenda kwa ndugu zake. Huwezi amini mpaka leo hajarudi. Na nikimpigia simu nikimueleza swala la kurudi nyumbani, aisee mwanamke anakuwa mbogo kinoma. Yaani hatuelewani. Sasa anajaribu kufikiria hata hao ndugu zake hawafahamu kwamba yule ni mke wa mtu, ile ni amana ya mtu ako nayo. Sasa kwa nini asirudi? Sijui wanafikiria kitu gani. Yaani inani stress sana hiyo.
Yaani wewe jamani wa ovyo sana. Yaani wewe ubadiliki. Wewe unajifanyaga na IQ kubwa wewe. Sasa wewe kila mara tu mapenzi yanakusumbua, mapenzi yanakutesa. Sasa wewe kama sasa hivi mwanamke hayupo, amesafiri, ndio muda mzuri mzee wa kujilia vinono. Ndio muda wa kujipigia vitu vizuri. Hii space ambayo mwanamke wako amekupa, itumie sasa hivi kuwa na wanawake tofauti, uenjoy. Maisha yenyewe mafupi. Wewe kila siku king'ang'a tu wewe mwanamke mmoja. Huu ndio muda wa kukaa, kurelax, kujilia vinono. Unasemaje mzee? Sasa hivi hii space uliopata, tafuta videmu, tafuta vidada vizuri vizuri, piga relax. Achana na mambo ya mke muda wote. Au unasemaje mjomba?
Badi wewe ni umalaya sasa unanifundisha. Na wewe unafahamu hizo pigo mimi sasa hivi nimeamua kuzistop. Mimi ninachowaza Badi, ndio maana wewe mpaka leo haujaoa kwa sababu gani? Unabaki kutembelea dogodogo tu. Hiyo sio maisha. The real man huwa hawi hivyo. The real man anatafuta mwanamke, anatengeneza naye maisha, wanatulia kwa pamoja. Hicho ndo kitu ambacho nakifahamu mimi.
Wewe jamani wa ovyo saa nyingine. The real man utakuja kwa wewe. Wewe sasa hivi unatakiwa utumie muda vizuri. Tatizo lako ni moja. Unapenda mishangazi, mimama mikubwa, alafu kingine jiangalie mwili wako ndugu yangu na vitu ambavyo unatembelea. Vitu ambavyo unapiga ni vitu ambavyo haviendani na mwili wako. Mimi hapa sasa hivi unavyoniona, mimi nakimbizana vitoto vya 2000, vitoto vya 2000 mzee. Nachukua kidogo dogo changu napiga na maisha yanaendelea. Wewe endelea na mishangazi itakuja ikuue.
Mimi mapenzi hawezi kuniendesha Badi hata siku moja. Mimi mapenzi hawezi kuniendesha Badi. Mimi sasa hivi nimemkumbuka tu mke wangu, nimejua umuhimu wake, na ndio maana natamani sana arudi nyumbani, kwa sababu nishajua kwamba ni wapi nilikosea. Nataka tu arudi niweze kutengeneza naye maisha upya, kwa sababu nahitaji kutengeneza naye vitu vingi zaidi. So ndo maana tu nang'ang'ania, na usione labda kwamba mimi labda mapenzi yananiendesha. Hapana, mimi nimetaka kutulia na mtu mmoja kwa sasa hivi.
Kwa kuwa mawazo yako yameng'ang'ania hapo na mawazo yako ni mazuri kweli, na mimi sikatai. Sasa hapa mimi cha kufanya, wewe nimesha kufikisha, tusiwe na story ndefu. Nimeacha kipengele kule kazini, kuna ile miwayawaya ile ya kuchukua kurudisha pale maskani. Sasa mimi hapa ni kudrop nikuache nikapiga hiyo mishe chapo. Tutaonana mwanangu. Lakini pia kingine, tafutaga hela basi boy, sio kila siku nakupa lift na kudrop. Tafuta maisha na wewe na kwako ndinga uchekeche, maisha yaendelee. Acha kuteseka na mapenzi mjomba.
Waswahili bana, yaani Mswahili atakusaidia alafu bado atakusema vibaya. Ila nashukuru hiyo unalisema kwa uzuri, lakini kesho kutwa tu tutakuwa pamoja barabarani tunapigiana honi. Badi amini hilo, haipiti mwezi. Alafu basi mimi ngoja nielekee hapo mbele nipate chakula, kwa sababu nyumbani siwezi kwenda kupika. Maanake mimi nikipika natoa tubo, siwezi kupika.
Kwa fresh basi. Ngoja mimi niwahi mishe hapo nikapambane.
Basi poa,
Sasa unajua tena mafuta yenyewe kipengele haya.
tutawasiliana ndugu yangu.
Hamna noma hizo.
Poa poa.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa nani?
Wewe unataka nini?
Sitaki kitu.
Haya, hutaki kitu. Sasa hapa kimekuleta nini?
Hivi wewe Clara si shogako? Tena mnaitana BFF kabisa. Sasa kwa nini unamtaka mume wake?
Unasemaje?
Nasemaje? Unajifanya usikie? Hivi wewe mbona una roho mbaya hivyo? Huoni hata aibu? Kwa hiyo unavyojifanya una mimba ya Bryden ili ndio akupende wewe au? Siwe na aibu wewe mwanamke. Alafu kwanza hujui hata kudanganya. Hiyo mimba inaingiaje bila kufanya?
Au ndo mimba ya miaka hiyo mliokuwa kwenye mahusiano inakuwa kidogo kidogo kama isidingo? Eh? Umetoka huko kwako, umemwacha mume wako, umekuja huko eti kujifanya unamsaidia Clara kazi. Kumbe umekuja kwa ajili ya kumchukulia mume wake kupasha viporo na Bryden, si ndio? Alafu ndio maana unajifanyaga eti unamjua sana Bryden. Eti anapenda nini, hapendi nini. Kumbe ni kwa sababu mlikuwa naye kwenye mahusiano. Alafu kama mtu mlikuwa naye kwenye mahusiano, si ulishaachwa? Si uachike? Na itakuwa umefurahi sana baada ya mimba ya Clara kutoka. Na ndio maana umeenda kuokota mimba huko nje ili uje msingizie Bryden kwa ni mimba yake. Kwa sababu tu unajua na shida ya mtoto. Wewe mwanamke vipi? Hivi siku huyo shoga yako akijua kuwa umekuja hapa nyumbani kwake kwa ajili ya kumchukulia mume wake, unadhani kitatokea nini? Au tu siku mimi nikaamua kumwambia ukweli, wewe umekuja hapa kwa ajili ya mume wake na unajifanya una mimba yake, unadhani utafanya nini? Naongea na wewe mwanamke shetani, wewe uliojaa tamaa tu. Alafu kwanza Bryden alishakukataa, yaani sio kukukataa, amekukataa mara kwa mara, lakini bado unakuwa tu king'ang'anizi, hautaki kurudi kwa mume wako. Eti unajifanya upo kwa shoga yako. Chunga sana matendo yako. Ukiendelea kumsumbua Bryden, huyo shoga yako atajua kila kitu.
Mbona ishakuwa mbaya? Huyu kichencheji amejuaje ya mambo? Yaani inabidi nimwahi mapema, maana ataniharibia mipango yangu yote.
Mume wangu, najua umejisikia vibaya sana. Unaweza ukahisi labda mimi ndio nimemtuma Kamila, lakini hapana, mimi sihusiki na lolote lile. Kwanza kabisa naomba unisamee mimi, pili umsamee rafiki yangu Kamila. Kama kuna neno lolote alilokuambia limekukwaza, naomba msamee. Pia alikuwa anatamani kuomba msamaha mwenyewe, lakini kutokana na ajui ataanzia wapi. Naomba tu msamee mume wangu. Yote haya Kamila amefanya kwa sababu ya kutafuta amani na furaha ya ndoa yetu, na si kwa ubaya. Umemsamehe mume wangu, si ndio? Utakuwa umemsamehe, si ndio mume wangu? Umemsamehe shoga yangu? Mume wangu amekusamehe, sema asante.
Asante Shem.
Kitu kingine mume wangu, nakwambia hapa hapa mbele ya rafiki yangu, maana mara nyingi nakwambia tukiwa wote, nakupenda sana mume wangu, na hii hali ambayo tunaishi nayo hapa ndani inaniumiza, nateseka Bryden, naomba unisamehe. Na nimekwambia mbele ya rafiki yangu ili uone namaanisha. Hata Mungu mwenyewe ni shahidi Bryden, mimi nakupenda Bryden, I love you.
Haya maumivu hayanaga mwenyewe, mkuki umenichoma penyewe, Mwenyewe mwenyewe sijiwezi mwenyewe, wapi kosa najiuliza mwenyewe. Ama ninaitafuta kwa tochi, inatapatapa yangu nafsi, au pengine penzi na fosi, au tuseme mikosi. Nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa.
Wife, I love you so much. Nakupenda sana.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa ndani, uwaga na kesha popo usiku kucha na waza nilikosea wapi yani. Nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu.